Harambee!
Mamba one term.
One time.
Kwa maji ndani.
Ndani ndio ile maji pale.
Ndani ndani.
Huyu ni nani kwanza?
Huyo ni nani kwanza huyo?
Huyu ni mtu tunaweka one term, huyu ni mtu aende home. Mheshimiwa amesema ni miezi 20. Mimi naona hata mheshimiwa tumempatia miezi mingi. Huyu mtu hata kama ingekuwa ile kitu inaitwa nini walifanyia DP Gachagua.
Impeachment.
Huyo mtu afanyiwe impeachment.
Unaweza amua impeachment ikuje.
Huyo mtu kwanza anafaa aende home. Hata sijui anafanya nini kwa hii nini.
Mapema.
Alikuwa analialia hapa kwa barabara kila siku, hapo hapa Ngares. Alikuwa anakuja kuja hapa analia kila siku.
Mpaka Ngare amelalala Ngare huku akisaidiwa.
Analala hapa Ngata wakati hiyo akiomba kura. Mheshimiwa hapa gavana akimsaidia. Sasa amepata kura, amekuwa na kiburi. Anataka kuja kubomoa nyumba. Kwani yeye amekuwa nani? Eh? Sisi hatumuogopi lakini bado hatumuheshimu.
Ni ukweli.
Pana kama kazi imekushinda utuambie. Na tunajua imekushinda, lakini tumesema tutavumilia. Nimekuambia imebaki tu mwezi 20 na wiki 3. Hiyo haitatushinda kuvumilia. Tutavumilia
Huyo mtu hata tusaidie.
Huyo jamaa hata hatupei kitu.
alafu umalize ujiende na uende kabisa. Hatuna time na wewe.
Huyo ni one term, one term away.
Ati mnasemaje?
One term.
Anataka kubomoa police station hapa na watu wanauawa hapa kwa barabara kila siku kabla polisi atoke Salgaa huko 3 hours.
Huyo ni one term.
Yeah.
Huyo ni mtu wa aina gani?
Apeleke mchezo huko eh.
Hata hiyo 20 months umempatia ni mingi sana.
Asante sana media kwa siku hii ya leo. Kwa majina naitwa Kibet Komen. Niko hapa na vijana kutoka hapa Ngata. Asubuhi ya leo tumekuja hapa Ngata Police Post kwa sababu tumepata ripoti ya kwamba mjumbe wetu wa hapa Rongai ako na maono ya kujenga manyumba katika sehemu hii yetu ya Rongai, ambayo ni programu ya serikali, na sisi hatuna ubaya wala pingamizi kwa programu ya kujenga manyumba. Sisi hiyo sio jambo ambayo imetuleta hapa. Jambo ambalo imetuleta hapa siku hii ya leo ni ya kwamba kwa maono ya mheshimiwa akaonelea ya kwamba kituo hiki hapa nyuma ya Ngata Police Post iweze ikaondolewa ili apate kuweka mradi huo wa manyumba hapa Ngata. Hiyo ndio imetuleta hapa siku hii ya leo, na sisi tumesema hiyo haiwezekani. Shamba hili hapa ya Ngata Police Post ni shamba ekari 5, na wazee na wakaaji wa hapa Ngata waliotoa shamba hili ilitolewa kwa madhumuni na haswa kwa mambo ya usalama ya watu wa area hii. So we are saying the thought of even daring to touch land belonging to this Ngata Police Post for the housing project, sisi tumekataa, na tunaambia mheshimiwa kwa kipole, mradi huyo, kuna mashamba mengi hapa Rongai. Teremka hata hapa chini ya Harvest, tafuta shamba kule, nenda jenga nyumba, hakuna mtu anapinga mradi wa manyumba. Lakini hapa hii Ngata Police Post in fact imechelewa. Kwa maono yetu, hii Ngata Police Post haistahili hata iwe police post, inastahili iwe a fully fledged police station, kwa sababu hivi karibuni hali ya usalama imeweza ikaharibika. Wiki iliyopita tulikuwa na kijana hapa chini wa miaka 20 ambaye aliweza kupigwa risasi na akafa. Amezikwa juzi siku ya Jumatano. Tukawa na mama ako na duka wa M-Pesa, vile vile akaweza kuvamiwa na akapigwa na panga kwenye shingo. Kwa hivyo wakaji wa area hii, sisi tunasema hii police post tunataka ikuwe elevated, iwe to a fully fledged police station. Kama hiyo ndio mpangilio mheshimiwa uko nayo, hiyo tunakaribisha. Lakini mambo ya kujaribu kuleta hapa kugusa shamba hili ati kuleta mambo ya manyumba, hiyo tumekataa na hatutakubali. Hiyo tunasema hapa siku hii ya leo tukiwa hapa Ngata. Ama mnasemaje?
Namna hiyo.
Si namna hiyo?
Yeah.
So we are just telling you politely, Mheshimiwa Chebor, hiyo mpangilio ya manyumba hii Rongai ni kubwa, tafuta pahali kwingine. Hakuna mtu anapinga. In fact hapa chini ndio iko nafasi ya kutosha.
Hapa technology. Teremsha tu hapa chini, hakuna mtu anapinga. Hata sisi tutatafuta hizo manyumba. Ni mpangilio mzuri. Lakini hapa tunasema is a no. Hapa inastahili ndio ikuwe a fully fledged police station, Ngata police station, ili ihudumie wananchi wa hapa na hata Wakenya wengine hapa, ikiwa ni highway. Hata kama ungekuja ujenge hapa, uweke ofisi ya DCI kubwa ya mambo ya highway, security ya highway, tunakubali mambo kama hayo. Kitu yote ambayo inahusiana na hali ya usalama ya Ngata na Rongai na Kenya, hiyo tunakubaliana nayo. Lakini stori zingine tunaambia mheshimiwa, tafadhali wachana naye, ondokea hiyo, wewe kazana, fanya kazi. Kwa hiyo nafikiria tumebakisha miezi 20 na wiki 3 tufike 2027. Fanya ile unaweza kwa hiyo masiku imebaki, alafu basi tukupatie ruhusa uende ukapumzike, kwa sababu naonekana kiasi hii kazi imekushinda. Na kama imekushinda, sisi tumesema hiyo masiku imebaki tutakuvumilia. Lakini mambo ya kuja kukoroga mambo ya usalama, hiyo tunasema hapana. Kama unataka homework ingine, nenda ushughulike na Menengai Police Station. Hatujui hata ownership ni ya nani. Ende ushughulike, ende utuletee pale title deed ya Menengai Police Station. Fanya kazi kama hayo. Hii Rongai haina sub-county security office. Toa pesa ya CDF, nenda ukajenge kule kampi ya moto, ili tuwe kama zile sub-counties zingine pahali officers wote wa security wanaweza kukutana. Kwa sababu kwa leo DCIO yako Salgaa, OCPD yako Menengai, DCC yako kampi ya moto, ule mwingine ajulikani, ni kama ako kwa hewa. Kwa hivyo fanya vitu ambayo inastahili kufanywa. Hii ingine ya kuja hapa kutaka kutusumbua na mambo ya kuja kuhamisha kituo is a critical security installation which we cannot let someone dare touch an inch of this land. Hiyo hatuwezi kubali. Wewe tafuta kitu kingine ya kufanya bwana. Kama kazi imekushinda utuambie. Na tunajua imekushinda, lakini tumesema tutavumilia. Nimekuambia imebaki tu mwezi 20 na wiki 3. Hiyo haitatushinda kuvumilia. Tutakuvumilia.
Huyo mtu hata tusaidie.
Huyo jamaa hata hatupei kitu.
Alafu umalize ujiende na uende kabisa. Hatuna time na wewe.
Huyo ni one term, one term away.
Ati mnasemaje?
One term.
Anataka kubomoa police station hapa na watu wanauawa hapa kwa barabara kila siku kabla polisi atoke Salgaa huko 3 hours.
Huyo ni one term.
Yeah.
Huyo ni mtu wa aina gani?
Apeleke mchezo huko eh.
I just want to leave you with a quote nimeambiwa na wazee wa Ngata. Wakaniambia, when your leader ceases to being an asset and becomes a liability, the people perish. Hapa Rongai tuko na mjumbe ambaye tayari amekuwa mzigo kwa wananchi. Kwa hivyo tutaomba Mungu na tutavumilia hiyo. Tumesema miezi 20 na wiki 3 tumsaidie kufunga virago aelekee nyumbani.
Ndani ya maji. Mimi nasema aje? Hiyo mambo yenye tunasikia ati huyo jamaa anataka kuja kubomoa posta hapa, hiyo ni mambo ya mchezo hiyo. Juu kitu ya kwanza, yeye mbona anaangalia mambo ya nyumba na hawezi angalia ajali yenye inafanyika kwa hii barabara. Kabla watu watoke huko Salgaa, polisi atoke Salgaa huko anachukua 3 hours. Mtu amegongwa hata hapa, anakufia baka hapa kwa barabara. Kitu kingine sisi tunasikianga tu tuko na MP area. Nyinyi nani ameiona MP area? Iko siku hata MP amekuja hata akasema ati wacha niangalie hata basari ya shule tu peke yake hapa Ngata hapa. Watoto wanafukuzwa kila siku nyumbani nyumbani, hatujawahi muona. Huyo hata hizo masiku tumempea hadi sijui wiki 20 hizo miezi 20 hata ni mingi sana. Huyo hata tunafaa tumtoe hata changu sababu hatusaidii. Ama mnasema aje wananchi?
Huyo ni mtu wa kwenda. Huyo ni one term.
Huyo ni one term. Hata mahali yako huko, labda kama anataka kujenga nyumba, ajenge huko kwao Solai huko, mahali kwenye atatoka hizo siku zimebaki akienda kuishi, lakini asikuje kutuharibia sisi watu ya Ngata.
Hiyo ni ukweli.
Ama namna gani wazee?
Hiyo ni ukweli.
Nyumba ajenge huko Solai karibu na area yake juu sisi watu wa huku Rongai hatuja huku Ngata wapi hatujaiona usaidizi wa huyo jamaa. Lakini hata labda anasaidia huko Solai juu mara tunasikia tu wako Solai huko, tunasikia anatukana watu huko, lakini sisi hatusaidii hapa.
Sasa hizo miezi hiyo tamu yake moja hiyo mtu, kuna mtu alimsaidia akaingia kwa hiyo kiti. Lakini hiyo kiburi yake sisi wenyewe si ndio tulimuweka hapo. Asisahau hivyo, na bado sisi wananchi ndio tushaamua hatumtaki hapo. Ama namna gani wazee?
Kweli.
Kabisa.
Mimi kama mkaaji wa Ngata hapa na Mosop area na Rongai at large, iko mtu anajiita MP hapa Rongai lakini hatujai muona. Kutoka ingia hapa Rongai, mambo yake tu tunasikia tu kwa mitandao tu. Ama kidogo unamuona tu ako. Lakini hapa Rongai hapa Mosop, in fact in Mosop area, huyu mtu sijai muona hii Ngata. Kila siku tu ni kujichocha kwa mtandao, sijui amefanya nini. Lakini huku hakuna maendeleo amefanya.
Kutukana gavana.
Kazi ni kutukana gavana wetu na hakuna maendeleo analeta huyu mtu. Kidogo hapa nasikia sasa hizi anataka kuja kuchukua hii land yetu ya police post. Anataka kujenga manyumba sijui ni za nini. Huku kila mtu ako na nyumba yake. Sijui anataka kuweka nyumba ya nini hapa.
Nataka kuwekea nani?
Eh? Ama wananchi na mnataka kupatiwa nyumba gani?
Kwende.
Huyu ni nani kwanza?
Huyo ni nani kwanza huyo?
Huyu ni mtu tunaweka one time, huyu ni mtu aende home. Na ule jamaa yake PA wake huyo kwanza, hao ndio watu kwanza. Juzi basa watoto wa Ngata huku wana bursaries. Wazazi wanalalamika. Nashindwa huyu mtu ni mtu wa aina gani? Eh? Huyu kwanza ni mtu mwingine very stupid.
Wake anaitwa nani?
Huyo kwanza lazima aende home one time. Huyo mtu wake kwanza anaitwa.
Nataka hata kumuona hii area tena.
Huyo kwanza sikanyage huko Ngata. Juu sasa hata huyo ni mtu mwingine watu saidii. Hata hivi venye wanataka kuja hapa, wanataka kuja kutupora land yetu ya nini? Ya Ngata Police Post. Badala wafanye Ngata Police Post ikuwe station, hao wameifanya wanataka kuchukua tuwekee manyumba hapa.
Gari ya polisi tunajitengenezea wenyewe na MP yako.
Hata badala tuchangie hata gari ya post hapa hajaitoa hata kitu. Kwanza nasikia ni kama walitufanya mbaya. Sasa wacha wakuja, nimesikia wanakuja Monday lakini watatupata sisi wananchi wa Ngata. Sisi ndio tutaamua venye tutawafanyia hapa ground. Juu hapa hakuna maendeleo amefanya. Huyo kwanza tunampatia, mheshimiwa amesema ni miezi 20. Mimi naona hata mheshimiwa tumempatia miezi mingi. Huyu mtu hata kama ingekuwa ile kitu inaitwa nini walifanyia DP Gachagua.
Impeachment.
Huyo mtu afanyiwe impeachment.
Tunaweza amua impeachment ikuje.
Huyo mtu kwanza anafaa aende home. Hata sijui anafanya nini kwa hii nini. Huyo mtu ni one time. Hata tukai tukibahatisha. Ama aje wananchi?
Ni hivyo, ni hivyo.
Si ni iko hivyo kweli?
Ni hivyo.
Namna hiyo namna hiyo. Huyu mtu kwanza na wacha ikuwe tu mbaya.
Inawacha ikue hivyo.
Sasa hatumtambui. Sisi sasa hizi tunajua tu tuko na mheshimiwa mmoja, mtu mwenye anakuja hata ground anatuangalia mambo yetu.
Hatumjui sisi.
Huyu mtu hata sijai muona. Huyu mtu kutoka nimpigie kura 2020 2022. Huyu mtu sijai muona area. Ama nyinyi mshai muona?
Huyu mtu wakati alisaidiwa na gavana akapatiwa kazi, alikuwa analialia hapa kwa barabara kila siku, ako hapa Ngares, alikuwa anakuja kuja hapa analia kila siku.
Mpaka Ngare amelalala Ngare huku akisaidiwa.
Analala hapa Ngata wakati hiyo akiomba kura, mheshimiwa hapa gavana akimsaidia. Sasa amepata kura, amekuwa na kiburi. Anataka kuja kubomoa nyumba. Kwani yeye amekuwa nani? Eh? Sisi hatumuogopi lakini bado hatumuheshimu.
Ni ukweli. Tunaheshimu mtu mwenye anakuja ground, mwenye anaongea na wananchi na anasaidia wananchi, lakini sisi wananchi hatusaidiwi.
Na hatumtambui.
Sisi tumesema Kibet Komen tunataka tuweke kwanza mtu mwenye anakuja na interact na wananchi na anasaidia wananchi.
Anatusaidia.
Huyu mtu anataka kuja kutupora hapa, ati anataka kuweka manyumba police post. Badala badilishe police post ikuwe Ngata station. Huyu ni mtu mwingine is an MP.
Acha huyo pia
Ukiangalia huyo MP kwa mfano saizi toka 2022 saizi tuko 2025, enda hapa Ngata Primary, walimu hata hawana choo. Eh? Pesa ya CDF inaenda wapi? Inaenda wapi? Naweza taka kuje sasa venye anakuja Monday, tumbebe tumpeleke pale, aende angalie hizo choo zinakaaje, atuambie aje.
Hatutaeleweka.
aende hapa Ngesha.
Eh?
Ngesha ni shule ya international na iko na klasi 4, darasa 4.
Ngesha yenyewe pale hakuna kitu. Ndio kwa maana tunasema hata hiyo tunasema ati 20 months, it's a very long time.
Hajasaidia mtu mwana.
Huyo anafaa kuwa alienda mapema, na sisi tumeamua it's a one term MP, akule akiendanga akienda akiingia ndani ya maji aende kabisa.
Tisa.
Botile ndani ya maji.
Harambee!
Mamba one time.
Mamba one term.
Nyumbani.
Mwaka kwa maji.
Kwa maji.
But hiyo iko sawa kweli?
Bado.
Hii imeshika ama imekata?
Ingine tena.
Ama turudie.
Harambee!
Mamba one time.
Mamba one term.
One term.
Kwa maji ndani.
Ndani ndio ile maji pale.
Ndani ndani.